Na kwa maelezo niliyoyapata, mimi napaswa niende tu mbele.
Sawa baba,
Nafikiri hapo nitakuwa sina dhambi kwa sababu nimeshajaribu kutafuta suluhu mtaani kwako kwenye kile kama wewe pia wanakudharau, basi ngoja mimi niende mbele.
ili upate hela yako.
Utakuwa umenisaidia sana.
Afadhali baba.
Nashukuru sana mkuu.
Asante.
Kweli nina madeni safari, sijui nitakimbilia wapi saa hizi. Mungu nisaidie. Wataniacha kweli mimi wakinikamata? Nashindwa hata kusema nielekee upande gani. Kila siku nadaiwa. Haya maisha haya. Sijui. Mungu nisaidie. Shoga yangu.
Eh.
Mbona hujaja kunitembelea kabisa? Umenisusa.
Hapana.
Ni muda mrefu hatujaonana. Au umepata shoga mwingine mwenzangu?
Rafiki yangu sijakususa. Mambo mengi yameingiliana hapa katikati. Mimi sijapata shoga mwingine. Ni wewe tu. Ila nilikuja kwako nikakuta haupo, wamesema umehama. Nimemkuta tu mama mwingine pale.
Nilisahau kumbe sijakuaga.
Au kuniambia?
Oh, nimehama pale ndugu yangu.
He?
Kuna sehemu nimehamia.
Sasa ile nyumba si ya kwako?
Ni ya kwangu lakini tuachane na hayo. Nicho kilichonileta ndugu yangu.
Ehe. Eh.
Nimekuja nikwambie.
Ehe.
Mwanao sikapata mchumba.
Binti yako? Yupi we?
Yule mkubwa.
Una mabinti matatu.
Yule mkubwa. Nakwambia shoga yangu.
Kweli?
Amepata mchumba. Kwa hiyo mwenzangu nataka tuanze kama unavyojua.
Hivi mama ananichukuliaje? Amenionaje? Nimeenda kugundua ndo anakokaa kule, akatoke kule mpaka hapa kunizulumu kijora changu hivi hivi. Nyumba ngapi kapita? Kawacha watu wangapi kote kule? Eh? Cha kumfanya sina, ni mama mtu mzima kweli, umri namba,
Nataka niite kamati, niite akina mama. Kwa hiyo kwa sababu ukiwa kama shoga yangu, nataka unisaidie tupange, tuwaite akina nani. Safari hii. Rafiki yangu. Yaani Mungu kaniona.
Tuta
Sasa safari hii nakwambia watanikoma, nataka ninunue shela.
nini?
Nitavaa shela.
Unasemaje?
Atavaa shela bi harusi na mimi nitavaa shela.
sina cha kumfanya basi. Lakini namshukuru Mungu hajanikata mikono na biashara ndogo ndogo tanunua kingine, lakini sikumtegemea mama kama yule mpole, mama mtu mzima, yani sikumtegemea hata kidogo. Basi tu namwachia Mungu.
Mimi navaa shela namsindikiza mwanangu. Haya ndugu yangu, ndo hayo niliyokuletea. Kwa hiyo basi kesho nitakupitia ili uje upafahamu nyumbani.
Ulikohamia sasa hivi.
Nilikohamia saa hizi maana mambo moto moto, ili uje upafahamu nitakupitia kesho.
Shogangu, isiwe kama umekimbia kule.
Hayo achana nayo, nakwambia tuangalie harusi ya mtoto na wewe ujitahidi tupendeze kwa mtoto wetu. Mimi shela nakwambia. Shoga yangu nina haraka lakini ngoja niende.
Haya ndugu yangu. Haya.
Ndio hivyo ndugu yangu. Karibu bwana.
Afande, mama mwenyewe ndio huyu hapa. Nenda simama.
Mama, uko chini ya ulinzi.
Simama, simama.
Uko chini ya ulinzi mama. Rudi huko, rudi huko.
Kaa chini.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Mama.
Mbona saizi unaogopa mama wakati
Mama, kaa chini, kaa chini, kaa
Mama kaa chini.
hukuwa hivyo?
chini, kaa chini mama, kaa chini.
Wakati unafuata pesa hukuwa hivyo. Saizi mbona umekuwa muoga? Bwana afande, Huyu ndio mama ambaye nilikuja kumripotia kituoni pale. Kwa sababu zaidi ya miezi miwili mama pesa yangu hajairudisha na hata ofisini hajaja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kufuatilia na mwenyekiti wake nimemuona ameniambia huyu mama bwana ni msumbufu. Kwa hiyo mimi sina namna nyingine, ndio maana nimekuja kutoa ripoti pale, huyu mama niende naye pale. Angalau nikamaliza naye kwenye sheria. Mimi sina mambo mengi zaidi ya hili.
Haya, sawa. Vijana shikeni twende.
Mama, twende.
Amka mama, twende mama.
Ah, twende tutapiga mbele.
Nitalipa jamani, nitalipa.
Twende.
Sasa umeanza kuogopa mama.
Nitalipa.
Umeanza kuogopa.
Nitalipa. Nitalipa. Nimesema nitalipa.
Utalipa lini mama?
Utalipa nini mama?
Miezi miwili.
Nitalipa.
Ah, hapana, hapana. Utalipa.
Utalipa
Nyie vijana.
Nimewaambia nitalipa.
lini?
Nyie vijana, kuna nini?
Utaenda kulipa kituoni.
Hebu samahani, nyie vijana.
Nitalipa.
Naam.
Imekuwaje mzee?
Kuna nini? Tumiwa huyo.
Mama bwana ni mtuhumiwa huyo.
Mnatushitua na kelele nyingi mtaani. Kuna nini? Kuna tatizo gani?
Hapana, ni mtuhumiwa mama, tumekuja kumkamata. Tunamdai hela, maana miezi miwili mizima amekuja kukopa kwenye ofisi yangu pale.
Huyu mama huyu.
Miezi miwili hajaja ofisini, marejesho hajaleta, hajafanya chochote. Nimejaribu kumfuatilia mama, anakimbia kimbia. Nimekwenda kwa mwenyekiti, nimemweleza, akasema huyo mama ni msumbufu, mimi nimemchoka. Kama inawezekana wewe tafuta tu namna ya kufanya ili upate haki yako, kwa sababu ni mkaidi mno na inaonekana wako wengi mtaani. Kwa hiyo ameniruhusu mimi nichukue nani nyingine, ndio maana nimekwenda kituoni, nimekuja kumchukua huyu mama.
Sawa ndugu, Bi Susan.
Abe.
Hizi habari zilizungumziwa ni za kweli?
Ni za kweli.
Lakini Bibi Susan, hii tabia mmeianza lini nyinyi akina mama? Haya, nikuulize, bwana wako ana taarifa hii?
Ana taarifa. Naomba usimwambie.
Nisije nikafanya nini?
Usimwambie.
Deo, kwa jina lako lilivyo hapa mtaani na kwa heshima ulionayo, kumbeba huyu mama kumpeleka polisi ni halali yako, lakini ninachoombea ni kwamba utajiharibia jina. Na kuomba nitaongea na mume wake, tulitengeneze hili swala, hela yako utapata kwa wakati. Na kuomba
Atanilipa lini pesa yangu?
Masuzani, utajitahidi lini?
Nitalipa mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi upi huu? Una uhakika?
Na uhakika.
Sawa, mimi mzee, kwa heshima yako mimi nakubali kumwacha Bi Susan, lakini ukae ukijua, kwa sababu pesa yangu shakaa muda mrefu, unaingia kwenye matatizo ya huyu mama. Utakuwa nyuma ya kivuli cha huyu mama. Endapo pesa yangu sijaipata, na wewe unaingia matatizoni. Mafande, ili imekwisha bwana, tuondoke. Twendeni.
Nashukuru kijana wangu.
Huruma mama, balaa la mama.
Nashukuru. Nashukuru sana shemeji.
Lakini Bibi Susan, unajitambua wewe kama nani hapa kitongojini?
Nashukuru. Be. Kama mama.
Kama mama. Hivi hao watoto mnaowazaa wanawazunguka nyinyi, wanawaangalia nyinyi, kwa matendo haya wanachukua picha gani?
Naomba nisamehe.
Ninahakikisha namwambia mmeo.
Naomba nisamehe.
Hata ungebembeleza vipi siwezi kukubali.
Sijui nitafanyaje Mungu wangu.
Huruma mama, balaa la mama. Yeah, yeah, yeah. Inauma.
Aliyataka mwenyewe, sasa puani jashamtokea.
Ah, vipi bwana?
Hey. Habari ndugu yangu.
Safi za masiku.
Safi, habari.
Salama salama.
Mambo yanaendaje?
Salama tu za siku.
Salama.
Asante.
Za kazi?
Safi tu. Ndugu yangu. Siku sasa utaniambia jambo. Na ni muda mrefu tujaonana tena.
Ni kweli.
Ndio.
Ni kwa sababu ya pilika ambazo tunahangaikia maisha.
Ndio, ndio.
Nimeshindwa kupata muda mzuri kwa sababu hili ni jambo nyeti.
Sawa sawa.
Tunatakiwa kukaa kujadili.
Ndio.
Kwa sababu leo na haraka, hebu tuachane na hilo.
Ndio.
Ndio hapa.
Ndio hapa ndugu yangu.
Ndugu yangu. Ndio umehamia huko?
Ndio hapa.
Kule.
Kule mwenzangu. Ile nyumba nina hamu. Nilianza kuona mauzauza, sijui mizimu, sijui mapepo, sijui vitu gani. Ile nyumba sio nyumba.
Sasa mizimu ndio umekimbia?
Ndugu yangu nimeshindwa.
Ndio umenunua hii sasa?
Ndio nimenunua.
Umenunua hii nyumba kweli? Niambie ukweli shoga yangu.
Hebu tuachane na hayo.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu, ndio hivyo. Tuachane na hayo. Niambie ndugu yangu.
Hivi unaelewa kilichotokea leo nyumbani kwako?
Ah, wapi, sina taarifa. Maana sikuwepo hivyo kama unavyoona nimebeba begi nilikuwa kuzunguka kutafuta kazi ndio narudi hivi.
Bwana kaa vizuri na shemeji. Yaani mwanamke tabia anayoifanya sio nzuri. Sijaipenda kabisa.
Kwa nini mzee?
Hivi leo usingemkuta nyumbani. Ungemkuta polisi. Nimetoka zangu mimi napita. Kwanza nimesikia kelele nyingi. Nikajiuliza kuna nini? Sasa pale kusogea maskari watatu wataka kumbeba kumpeleka polisi. Nauliza nini? Alikopa hela. Una taarifa hiyo?
Sina taarifa.
Yaani rafiki yangu. Jinsi ulivyosema kwamba jana tulivyokutana ukasema ni siku nyingi tujaonana, ni kweli tujaonana. Mambo yaliingiliana mengi. Tumeshindwa kuonana. Alafu ule mkopo ulionishauri kwenda kukopa, nilikopa ndugu yangu.
Hongera kama ulifanikiwa kupata mkopo.
Nilifanikiwa ndugu yangu.
Hongera sana.
Asante. Asante ndugu yangu, nilipata ule mkopo. Ningekutafuta hapo hapo ndio nililetea taarifa kwamba huko kituoni umekamatwa. Ndio nilishindwa kukuambia ndugu yangu.
Kwanza aliyekwambia hayo maneno nani?
Mama J yule jirani yako yule.
Yule Mama J muuza mchicha?
Huyo huyo.
Oha, haina shida atalijibia. Kwa hiyo ikawaje kuhusu mkopo ndugu yangu?
Wakati nimkataza?
Kwa kumaanisha kwamba kweli hauna taarifa. Nilipomwambia nitamwambia mmeo, amekataa kabisa nisikwambie. Na kudiriki kutaka kupiga magoti kabisa.
Yaani nakwambia sina taarifa, maana ndio nilimkataza kabisa. Amekopa mkopo.
Kakopa mkopo.
Tena wakati nilimkataza.
Yaani bwana nakuomba. Kaa naye vizuri, tena muonye.
Hawa wanawake kweli shida.
Na kwa bidii mimi nimeonekana kama ni zamana yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya heshima ambayo mimi na wewe tunaishi.
Nashukuru.
Lakini nakuomba kaa naye vizuri.
Sawa.
Hela za watu zilipwe.
Nashukuru kwanza kwa msaada wako.
Bwana.
Kwa kuweza kumrudisha kituoni, maana angekuwa yuko ndani, maana gharama zingine zingeanza kunitoka.
Yaani nimemuonea huruma sana yule mama. Basi bwana.
Haya, asante. Nashukuru bwana. Asante kwa msaada wako.
Haya bwana.
Asante.
Lakini lile jambo linahitaji muda mzuri.
ndio Sawa.
Nitakupigia simu kama nitaona muda mzuri nao.
Sawa sawa.
Nitakupigia simu.
Nashukuru sana.
Haya baba.
Nashukuru baba sana. Asante sana.
Yeah, yeah. Whoa, whoa. Yeah, yeah. Anaitwa BM, ndiye mama la madeni, wakija kumdai anazimia, yani mambo yake utakimbia, muda wote roho yake iko juu, maisha yake yamejaa vurugu, atuli muda wote una njia, anapenda kukopa kukimbia, ni mwingi wa kuongopa, watu wanamuogopa sana, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto BM wewe. BALAA la mama, mama una balaa, ili ndo balaa la mama, mama una balaa.
Mimi kama mwenyekiti nawaambia wanakijiji wangu, huyu mama sio wa kumkopea tena, na yoyote atakayemkopea mimi kesi yake sisikilizi.
BM ona umemponza shoga yako, na yeye ameshaanza tabia zako, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia, kukimbia kimbia ndo unafurahia, kuvaa vya kuazima ndo unavyoringia. BM kweli zina chekesha tabia zako, kweli uvae shela kwenye harusi ya mwenzako, ona mpaka imeshauzwa nyumba yako, unawatesa sana watoto wako, analazimisha watoto aolewe, utaja ponza watoto.
BM wewe.